Nataka nikupe ile picha ya wana Israeli jinsi walivyotoka Misri mpaka wanafika Kanaani. Alafu wewe uhusishe ile safari ya wana wa Israeli na maisha yako, uone wewe uko katika hatua ipi. Kwa sababu sote tumezaliwa Misri, tumezaliwa katika utumwa, tumezaliwa katika mazingira ya dhambi. Unaposoma historia ya habari za wana wa Israeli, inabidi ujihusishe na wewe mwenyewe ujione uko wapi, kwa sababu hapo watu ndipo tunapokwama. Unapozaliwa katika haya maisha, kila mtu anazaliwa Misri, anazaliwa utumwani katika maisha ya dhambi. Haleluya. Ukishazaliwa Misri, hatua inayofuata ni unapookoka. Maana yake umetoka katika maisha ya dhambi, unatoka Misri. Wokovu, unapomkiri Yesu, unahamishwa kutoka ufalme wa giza kuingia katika ufalme wa Yesu. Ule ufalme ambao Adamu aliupoteza, unaupata baada ya kuingia ndani ya Kristo. Haleluya. Tunahamishwa. Sasa katika kuhamishwa kuna hatua. Ile ni hatua ya kwanza. Unapohamishwa maana yake umekombolewa kutoka katika mikono ya Farao. Umekombolewa. Ile siku ulipompokea Bwana Yesu, uliokoka, ulitoka katika utumwani, ukatoka katika mikono ya Farao, ulitoka Misri, ukaingia katika ufalme wa Mungu. Sasa safari ndio inaanzia hapo. Sasa kuna mahali watu tunakwama. Ngoja niwaambie kitu. Kuna tofauti kati ya kukombolewa na kuwekwa huru. Kuna tofauti kati ya kukombolewa na kuwekwa huru. Wengi wetu tumekombolewa lakini hatujawekwa huru. Kukombolewa ni swala la siku moja, unaweza kuokoka leo ukakombolewa, lakini kuwekwa huru ni process. Inaweza ikachukua, iliwachukua wana wa Israeli miaka 40 kuwekwa huru. Haleluya. Ndio maana watu wengi wamekombolewa lakini wana magonjwa. Watu wengi wamekombolewa lakini wana madeni. Wamekombolewa lakini ni maskini. Wamekombolewa lakini yani hawaeleweki. Ni kwa nini? Wamekombolewa lakini hawajawekwa huru. Kuwekwa huru ni process. Kuwekwa huru ni hatua. Haleluya. Haleluya. Kuwekwa huru ni hatua. Na kinachokuwekwa huru ni ufahamu. Ndio maana Misri ni maisha ya dhambi. Misri ni maisha ya utumwani. Unapotoka Misri, ile safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani inaweza kukuchukua hata miaka 40. Ndio maana watu wengi wanafia jangwani. Wengine wanafia hata pale bahari ya Shamu. Hawavuki kwenda Kanaani. Wanabaki kuelekea Kanaani, kuelekea Kanaani. Hawafiki. Kumbuka ile msafara mzima wa watu waliokombolewa kutoka Misri. Wangapi walifika Kanaani? Wawili. Yoshua na Caleb, wawili. Haleluya. Haleluya. Naomba hapo tuelewane kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Kukombolewa ni swala la siku moja. Ni usiku mmoja Mungu aliwakomboa wana wa Israeli. Lakini inabidi liwepo jambo la kuwatengeneza. Kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu ile akili ya Misri, fikra za Misri, mawazo ya Misri, harufu za Misri uingie nazo Kanaani. Ndio maana anakutengenezea jangwa ili akutengeneze, aondoe ule Misri. Usipokubali kubadilika jangwani, unafia jangwani, wala Kanaani uingii. Na kinachokubadilisha jangwani ni maarifa, ni neno, ni ufahamu. Biblia inasema Yohana, mmoja nisomee kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 32. Yohana 8:32. Yohana 8:32. Uhuru wa mtu, uhuru wa mtu. Watu wengi bado tupo kwenye umateka. Tumekombolewa lakini hatujawekwa huru. Unajua uhuru sio kitu chepesi. Aliyepata pesa akanisomea kwa sauti. Yohana 8:32.
Anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Yes. Haleluya. Kweli, kweli ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalokuweka huru. Ndio maana nimesisitiza soma Biblia. Uhuru wa hiyo ndoa yako, uhuru wa kifedha, uhuru wa afya yako, Uhuru wa maisha yako, uhuru wa chochote unachokitaka ni neno la Mungu. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Ndio maana Mungu baada ya kuwatoa wana wa Israeli aliwapa eneo la kupitia jangwani. Jangwa ni eneo la kukutengeneza ili kukuweka huru, ni eneo la kukufundisha. Ndio maana sisi tunaitwa wanafunzi. Usipokubali kufundishwa, usipokubali kupokea maarifa, huwezi kuwa huru. Ndio maana watu wengi sasa hivi wanahangaika kutafuta kukanyaga sio mafuta, wanahangaika kutafuta sio chumvi, wanahangaika kutafuta maji, wanahangaika hivyo vitu vyote vinaweza kukusaidia kwa muda, lakini kama unataka uhuru, tafuta maarifa. Utaifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Umekombolewa. Wewe fikiria miaka 40 mtu amekulia Misri, anajua sheria za Misri, miungu ya Misri, ibada za Misri, sheria za Misri, alafu siku hiyo anataka toke huko huko aende Kanaani. Wewe unafikiri utahamisha nini? Hapo umehamisha tu mwili, na kinachobadilika ni mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani anahitaji process. Ndio maana kuna watu hapa ukiwapa hata milioni 100 leo hii, leo kuna watu hapa ni maskini, pengine ana hela, ukimpa milioni 100 ukamkabidhi hivi, ukirudi baada ya mwaka mmoja unamkuta ni maskini, hana hata mia. Utamuuliza imeenda wapi? Kwa sababu hana uhuru wa kifedha. Kwa sababu kinachomfanya mtu huru ni akili, ni fikra. Ndio maana kuna mtu hapa ukimpa 1000 baada ya mwaka mmoja unamkuta na milioni 10. Kwa hiyo 1000 tofauti yake ni nini? Kuna kitu anachokifahamu wewe ukifahamu. Ndio maana wakati mwingine usimuombe Mungu akupe hela, muombe Mungu akupe maarifa. Ndio maana ile Kumbukumbu 8:28 nasema hivi, bali utamkumbuka Bwana, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye kuwa imara agano lake alilolifanya na baba zako. Mungu hatoi fedha, anakupa akili, anakupa maarifa, anakupa ufahamu, anakupa hekima ya kupata fedha. Ndio maana usihangaike kumwomba Mungu fedha. Mungu hana fedha huko mbinguni, fedha ziko hapa duniani. Haleluya, haleluya. Unataka uhuru wa kifedha? Tafuta maarifa, tafuta ufahamu. Ndio maana watu wanaingia darasani wanasoma, soma neno la Mungu, soma vitabu. Watu wengi ni wavivu wa kusoma, watu wengi ni wavivu wa kutafuta maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukutumia zaidi ya kile unachokifahamu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako, lakini hawezi kukutumia kama wewe ni mjinga. Ukisoma ile, ngoja ni unajua ile Hosea 4:6 huwa tunaionea, tunasoma kipengele. Hebu naomba mtu mmoja anisomee Hosea 4:6 alafu aimalizie hadi mwisho uone inavyosema. Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Mmoja akipata naomba anisomee.
Hosea 4 mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haleluya. Kumbe ukikataa maarifa, Mungu anakukataa. Ukiwa ni mvivu wa kusoma, Mungu anakukataa. Ndio maana nimewasisitiza someni sana Biblia. Kuna vitu vingi tunahangaika kuomba, hatutaki kuomba, tunatakiwa tusome Biblia. Tunafunga na kuomba, tunakesha, tunafanyaje? Hujasoma hata Biblia kujua kitu kinasemaje. Ni kama vile hujui namna ya kupiga simu, alafu unaanza kuomba. Au ni mtu kakutumia hela iko kwenye M-Pesa, hujui namna, hujui hata kodi kwa kusema ni nyota 150 nyota 00 nyota. Hujui hizo process, alafu unaanza kuomba. Hiyo haihitaji maombi, unatafuta ujue, unabidi utafute maarifa namna ya kutoa pesa iliyoko M-Pesa au iliyoko Tigo Pesa. Maombi hayawezi kuwa mbadala wa maarifa. Wengi tumefanya maombi kuwa mbadala wa maarifa. Unajua kuwa na maarifa ya kutosha, hata maombi yanakuwa yanapungua. Kuna vitu vingi Eliya alishusha moto kwa maombi ya muda gani? Kwa sababu alikuwa na maarifa. Hivi unafikiri Daudi alimpigaje Goliathi? Hakufunga na kuomba, alijua kanuni. Mawe matano, jiwe moja likampiga Goliathi. Alikuwa na maarifa namna ya kumpiga Goliathi. Haleluya. Tuna namna Mungu anataka atupeleke, lakini Mungu hawezi kupeleka watu wajinga. Mungu, unajua neno ujinga sio tusi. Ujinga maana yake ni kutokujua. Ndio maana tunakwenda shule kuondoa ujinga. Kila mtu ni mjinga kwa kile kitu asichokijua. Na ujinga unaondoa hofu. Unajua watu wengi hawajiamini kwa sababu ya kutokujua. Watu wengi ni waoga kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Maarifa yanakupa kujiamini. Tunakwenda mbele za Mungu kwa kujiamini unapokuwa na maarifa. Watu wengi kwa Mungu tumekuwa ni waombaomba. Yaani tumekuwa ni ombaomba kwa Mungu. Mungu hataki watu ombaomba, anataka watu wanaokwenda mbele zake kwa ujasiri kutaka haki zao. Ndio maana Mungu anasema njoni tusemezane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Je, utajuaje haki yako kama hujasoma Biblia? Haleluya. Natamani kama ni hatua ya kwanza kuchukua kuanzia sasa, chukua hatua ya kwanza kusoma neno la Mungu kwa kiu, kwa shauku ya kutaka kujua Mungu anasema nini. Hakuna ambacho shetani anaweza akapinga ambacho Mungu amesema ni haki yako. Ndio maana Biblia inasema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Kuna vitu vingi ambavyo ni haki yako vimeandikwa katika Biblia. Usipovielewa huwezi kuvipata. Haleluya. Haleluya. Tunazaliwa Misri, tunakombolewa, lakini kinachotupa uhuru ni nini? Ni maarifa, ni ufahamu. Kadiri unavyopata ufahamu, ufahamu ni nuru. Ndio maana Biblia inasema ile Isaya 60:1-2, ondoka uangaze, maana nuru imekuja. Haleluya. Tunataka kuingia Kanaani, tunahitaji maarifa, kwa sababu hata kumiliki na kutawala kunahitaji uwe na maarifa ya kutosha ili kuweza kupambana, kwa sababu ile nchi unayoendea kule kuna wale wamilikaji wengine ambao inabidi upambane nao, wale unatakiwa uwe na maarifa. Lakini kuna changamoto nyingine wapendwa, tunapitia ni kwa sababu hatuna maarifa. Kila changamoto unayopitia unahitaji maarifa, unahitaji nuru. Nuru ni muhimu sana. Nuru ni ufunuo unaopata. Nuru ni maarifa. Nuru ni mwanga ambao unakuangazia kujua hatua ya kuchukua, kujua nini cha kuendea. Mimi nampenda sana Mungu. Vyovyote ulivyo, huwa unajua kusoma, hujui kusoma, lakini unapomwambia Mungu ninahitaji msaada wako unisaidie katika hatua hii, Mungu lazima akuletee msaada kulingana na level yako ulivyo, kulingana na kiwango chako ulicho. Mungu ni mwaminifu sana. Ukimuomba Mungu usijidharau vile ilivyo, yani kwa elimu yako, kwa umri wako, kwa kiwango chako cha elimu cha maisha yako, ukija msaada wa Mungu unakuja kukusaidia kulingana na mazingira yako. Haleluya. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mwanzoni kabisa kuna changamoto Mungu alikutana nayo, lakini Mungu akapata suluhisho pale pale. Mungu, kama sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, maana yake inabidi na sisi tutende kama Mungu anavyotenda. Ndio maana Biblia kuisoma ni muhimu sana, kwa sababu hapo tunatafuta kanuni za kiungu za kuweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Naomba nikupe kanuni. Ukisoma Mwanzo unasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, utupu na giza. Mwanzoni kabisa. Unajua katikati ya ukiwa, katikati ya giza na katikati ya utupu, Mungu akasemaje? Iwe nini? Iwe nuru. Iwe nuru. Maana yake nini? Katikati ya changamoto, katikati ya giza na katikati ya kila kitu unachokipitia, kitu cha kwanza unachokihitaji ni nuru, ni maarifa. Hizo changamoto zozote ulizonazo unahitaji nuru ya kukusaidia, nuru ya kukuongoza ili ikutoe hapo ulipo. Unajua ni mama uko hapa, ni baba uko hapa, kuna changamoto nyingi unazopitia, unahitaji nuru. Mungu katikati ya changamoto, katikati ya ukiwa, katikati ya utupu, katikati ya giza, akatamka na iwe nuru. Iwe nuru. Tuna safari ndefu na Mungu atamani tufike tumechoka. Mungu anatamani kila mtu Afike Kanaani yake. Lakini inahitaji maarifa, inahitaji elimu, inahitaji vitu ambavyo vitasaidia ili tuweze kuifanikisha ile safari yetu. Haleluya, haleluya. Kumbuka hili sio kasahau, tumezaliwa Misri, tumekombolewa. Na nini kukombolewa tu hakutoshi, tunahitaji kuwekwa huru, na kinachotuweka huru ni maarifa. Tunataka tusome sana neno la Mungu. Ndani ya neno kuna nuru, na ukisoma ile Yohana 1:1 anasema nuru yangaa gizani. Hizo changamoto unazozipitia ni giza, unahitaji nuru ambayo itaangaza katika hizo nuru ili uweze kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Ili tuweze kufika Kanaani kwenye hatima yetu, tunahitaji nuru. Ili tuweze kumiliki na kutawala, tuweze kuishi katika ufalme wa Mungu, tunahitaji nuru. Kwa sababu ufalme wa Mungu, ukitaka kuishi na kuenjoy katika ufalme, ni lazima uwe na maarifa ya kutosha. Ni lazima uwe na maarifa, uwe na ufahamu. Usome Biblia. Unapochukua Biblia hii, mwambie Mungu, nataka nikujue zaidi. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, mjue sana Mungu wako uwe na amani. Hivi unajua kwa nini watu wengi tunakosa amani? Ni kwa sababu hatumjui Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu wako uwe na amani. Hatuna amani kwenye ndoa, hatuna amani kwenye biashara, hatuna amani kwenye afya zetu, tunakosa amani. Kwa nini? Hatumjui Mungu. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Utamjua Mungu kwa namna gani? Soma neno lake. Tafuta vitabu usome, tafuta Biblia usome. Haleluya. Naomba usimame kwa miguu yako. Unaweza Bwana milele.